Alidokeza hapa mwenzangu kuhusu zoezi linaloendelea hivi sasa la nani zaidi. Wenzetu wanaongoza kwa mbali, na inawezekana, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kuyarejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda. Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost, na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yani kitu vitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hawa? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako, ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa wanayanga, sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje? Sheikh, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya bu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya bu. Alafu katika zile 60 nasikia walivyoniambia Bumbuli, katika zile 60 wanakwambia ba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.